Gilly Bonny Online TV.
Tulikuwa nasubiri masiku, yamebaki masaa kwenda kutizama mchezo mkubwa kati ya Simba na Power Dynamos. Lakini si tu mchezo bali ni tamasha la Simba Day. Tuko na wenye nchi baada ya wananchi kufanya fujo, waliokuwepo wananchi. Inakuwaje mzee wangu?
Cha kwanza kwa jina naitwa Ibrahim Masimba. Cha kwanza wananchi hawajafanya jambo. Cha kwanza hilo. Maana paka wameweka fungulia mbwa, uwanja hujajaa. Ona umati hapa. Ndo saa 5 hii hapa. Mpaka ifika saa 8 uwanja ushajaa full house. Wewe mwenyewe unajua Simba Day, Simba hatuna jambo dogo. Kikubwa mimi naona yani kwa usajili wa mwaka huu tunatisha, yani finali hapa na kombe tunachukua tunalileta hapa nyumbani hapa. Hivyo tu yani.
Unamjua mnyama
Hilo sio swali, hilo ni jibu hilo.
kimataifa yule wa utopolo?
Hilo ni jibu hilo. Utopolo mimi simjui. Huyo simjui Utopolo.
Unategemea kwenda kumwangalia mchezaji gani ambaye una hamu kubwa kumtizama?
Kwa sababu Simba ni nguvu moja. Unaposema naenda kumwangalia mchezaji ni mmoja, hiyo inakuwa sio nguvu ni moja. Si tunaenda kuangalia timu ya Simba, Simba ni nguvu moja. Simba tunaenda kupambana uwanjani, tunaonesha hao wamama wenye jezi zao zenye shanga chini zile, ndo tunaenda kuwaonesha hili ndo tamasha la Simba. Tulianza, wao wameiga, ndo tunaonesha kwamba huu ndo mfano. Wao wanaoiga wakae pembeni. Kwamba yani Yanga timu ndogo sana. Yani unapozungumzia Yanga ni timu ndogo sana. Kubwa Simba imeonesha ukubwa wake na kafu kwamba mwaka huu ndo amezilisha Simba ni mkubwa na Yanga ni mdogo. Si hatuwezi kucheza eti ile michuano ya nanilia. Yanga anaenda kucheza michuano ya klabu bingwa, anaenda michuano yani ile mchujo tunasema.
Anaandaa hatua ya awali.
Wanaenda kwenye mchujo, mnyama anakuwa ametulia, anawasikilizia wajichuje kwanza, wakishakuwa ndo waje wakutane na mnyama Simba Msimbazi. Nguvu moja, tunajiamini. Hivyo.
Gharama yake bei gani?
Hizi hapa, hii hapa jezi 30 za Yanga.
Ah, wewe.
Amini nakwambia.
Sema mate chini wewe.
Yaani jezi 30 za Yanga. Angalia chapa hizi. Angalia huku kwanza. Yaani jezi 30 za Yanga. Mimi nakwambia kaka.
Ndio thamani ya kujichora hiyo.
Yaani ndo thamani yake hiyo. Kwa hiyo kwa kuwa muda ulikuwa mchache hapa alichora tu ile haraka haraka, lakini muda ungekuwa unatosha. Jezi 30 za Yanga hapa kaka.
Tuma salamu kwa mtani. Mimi sitaki kuangalia salamu namna gani. Sitaki damu inirukie. Wewe tuma salamu.
Salamu za mtani kwamba ajipange. Ajipange, yani kufikia level za mnyama bado mtoto sana, yani ndo bado anatambaa, bado hajakaa, bado hajaanza kufundishwa tete, bado hajaanza kutembea, bado sana. Yani ajifunze mpaka anifikie mnyama. Sio leo kaka, miaka 30.
Zimefika kaka.
Haina shida.